La tatu ni uadilifu. Unapokuwa kiongozi bora, huna budi kuwa mwadilifu kwa kuheshimu kazi, kwa kutunza muda wa kazi. Tunza mali za shirika au kampuni ipasavyo. Usitumie uongozi kama fursa kwa kujinufaisha mwenyewe, kupokea rushwa, udhulumati, unyanyasaji wa kijinsia, bali tumia nafasi hiyo kama msaada kwa jamii na kanisa. Yesu Kristo anajibu hoja akisema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 12. Yohana 10:12 inasema, mtu wa mishahara wala sio mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi bora, watu wanatarajia kuona uadilifu ndani yako. Katika kuona uadilifu ndani yako, watu wanaanza kukuangalia kwanza kwa kupanga kazi, heshima ya kazi. Kuna watu wanaendaka kazini muda anaoutaka. Akishakuwa afisa, hasa ofisi za Kongo, hazikwake na muda. Watu wameshajaa pale, wengine wameshalala. Anataka afike, watu wapigie makofi, anakuja! Anakuja. Watu wanakaa. Si mnajua hata wakati wa masensa Watanzania wangali Kasulu wanakunywa chai, watu wameshajaa pale, wengine wameenda na saa 10 usiku wako kwenye mrongo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watu wanashindwa kuheshimu muda. Unakuta mtu anakuja kwa muda ambao anautaka. Kwenye kazi ya Mungu tusifanye hivyo. Tukipanga muda wa ibada, sisi viongozi kwa uadilifu tuwe wa kwanza. Tukisema saa 6 tunakutana, na hiyo saa 6 wewe kiongozi uwe pale. Tukisema saa 3 ibada, hiyo saa 3 wewe kiongozi uwe pale. Uadilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunza muda wa kazi. Na jambo lingine, tunza mali za shirika au kampuni ipasavyo. Unapokuwa kiongozi, hakikisha ya kwamba unatunza mali za kampuni, mali za nchi, mali za kanisa ipasavyo. Kuna watu wakipata fursa ya kuwa viongozi wanaona kwamba zile mali ni za kwake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sema amen. Usitumie uongozi kama fursa. Ukitumia uongozi kama fursa, utanyanyasa watu. Bwana Yesu atusaidie. Utapokea rushwa kazini. Chukua 500 unipitishe. Na kuna watu wamefanya foreign kuanzia asubuhi. Wako pale, lakini kuna kuja mtu anakupa change, anapita huyo. Wewe si mwadilifu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hata katika huduma za kanisa, mimi mwenyewe nilisikia kwa masikio yangu. Tunataka tukujaribu. Uwe mchungaji njaribiwa, leta mbuzi. Ya nini? Ni sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna uadilifu. Watu wanataka rushwa hata kwenye kazi ya Mungu. Sasa nikileta hiyo mbuzi nikiwa mchungaji ndio nitapata nini? Kile ambacho nitakipata, kuna kwa mshahara wa mchungaji wanalipa ngapi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Niweke mbuzi ya nini? Hizi huduma, vyeo vyote ambavyo tunavifanya ni sawasawa na mtu kukubali kati ya jeshi na unaingia vitani. Haleluya. Haleluya. Popote pale tulipo, majaribu yapo. Kwenye familia zetu tuko na majaribu. Kwenda kazini tuko na majaribu. Kwenda makanisani tuko na majaribu. Haleluya. Hakuna sehemu ambapo tunaweza tukasema nitakwepa hapa niende hapa ili nitulie. Hakuna, haipo. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa tuwe waadilifu ili tutunze Imani letu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pointi yetu ya nne ni ujasiri. Acha nimalizie kwanza hii pointi ya uadilifu, nitoe mfano mmoja, kwa sababu mifano huwa inabariki. Mimi kazi ambayo ninaifanya, kwanza nifikie position ambayo ninatumika, nilifukuzwa kwa kazi, walinichongea. Ina maana mwenye kampuni aliweza kuniteta na wale wafanyakazi, akasema ninavyoona kazi ya huyu nataka nimpromote. Sasa ile kusema tu nataka nimpromote, akanitengenezea vitu, mbinu zikaanza. Akifukuzwa atapanda cheo. Bwana atusaidie. Na wakaresiri, nikafukuzwa kabisa. Lakini baada ya kunifukuza, kwa sababu yule mwenye kampuni alikuwa ananipenda, sema kupendwa, alikuwa ananipenda, akasema kwa nini nifukuze mtu ambaye ninampenda? Sasa mashtaka ilikuwa kwamba huyu jamaa hajui kazi na hajui lolote, na ikiwa tunaanguka kwenye vitu vingi, yeye ndiye sababu. Ai, kampuni yangu ianguke kwa ajili ya mtu hata kama ninampenda, toka. Nikatoka. Sasa baada ya kutoka akasema hapana, sijaamini, nitampa mtihani. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mtihani. Nilitumiwa link. Hiyo link ilikuwa na maswali 100. Na hizo swali 100 zina alama 15 tu. Na ili ni pass hiyo interview, ninatakiwa nianzie alama 10 kupanda. Yaani nikiwa na 9 kushuka nitafeli. Nikamwambia mke wangu, kwa nini nijisumbue, sitapata. Swali 100 kwa 15, alafu tena masharti ni kwamba nikipata hata 10, nikiwa na percent 10 nitafeli. Yaani nianze 11 kupanda ndo ninapata. Kwa nini wameshanifukuza hata? Lakini mke wangu akanitia moyo akasema hapana, ninakuamini, fanya tu. Jina la Bwana libarikiwe. Tena hiyo link yenyewe inajiandika pale ni masaa 2. Uhakikishe kwamba unajibu swali 200. Na maana masaa 2 yakipita link ina expire. Tena unaanza upya. Haleluya. Nikafunga chumba. Na yeye akawa pale ananiangalia. Nikaanza kufanya pa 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 pa. Sijafikisha masaa 2 ninamaliza. Nikatuma, nikasubmit, ikaenda. Majibu na pointi ziko automatic. Yaani ukisubmit tu na matokeo yanatoka pale pale, umepata aidha umefeli. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kusubmit hivi kuja kuangalia percent nimepata 14 kwa 15. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo hapo simu ikapigwa, rudi kazini kesho. Niliporudi kazini kesho, yeye ona mwenyewe akasema kuanzia sasa unakuwa manager wa kampuni. Haleluya. Sasa fikiria wale walionishitaki. Wanaweza wasisifiwe sana. Uadilifu. Kuwa muadilifu ni jambo nzuri. Naweza nikakutetea hata mahali ambapo umekwama. Watu wakaangalia hali yako, hapana. Kwa ile ambayo limetendewa huyu, kuna uovu ambao umefanyika hapa. Kuna kitu ambacho hakijaenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu sio wastaarabu. Mteja tu huyu wa kawaida anakuja pale, tunaongea naye. Nimeshafanya kazi, ninachoka, nikaenda nikapumzika kitandani, nikalala. Ninakuwa na kitanda kazini kwangu. Sasa mtu anakuja pale, atanikuta kazini, anikuta akanipiga picha. Mteja huyu akanipiga picha akatuma kwa owner wa kampuni. Ona fanya kazi wako analala mkazi. Si utapewa nini? Ninasema popote pale tulipo majaribu yapo. Haleluya. Sasa yule ona akasema hivi, sasa wewe umekuta kitanda, unafikiri nani kakiweka? Jina la Bwana libarikiwe. Kitanda kimewekwa pale, akichoka apumzike. Kwa hiyo akipumzika ni haki yake. Wewe mwambie akuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo popote pale tulipo tuko na majaribu, lakini shetani anatutafuta, anafeli katika njia zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Wewe umekuta kuna kitanda. Unafikiri yeye hajui kama kuna kitanda pale. Kimekuja wapi hicho kitanda? Kimewekwa kimakusudi. Sasa unakuta mtu ana starehe zake, mapicha ya nini? Si mtu apewe nini? Apewe kasonga. Ili atoe umbea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo si ajabu mtumishi wa Mungu unaweza ukawa unafanya kazi hasa kwenye kampuni ambayo tunatumika, au wa Spanish wenzetu sio waadilifu, wanachongeanaga hatari. Huyu ni mzembe, huyu ni nini, ufukuzwe ili ndugu yao aingie pale. Wana tabia za kienyeji sana, hawana uadilifu. Lakini sisi wa Kristo tusiwe na hiyo tabia ya kukosa uadilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Usikute vya watu unaanza kupigana mapicha na kutuma vya umbea, tutakupatia kasonga ukali. Jambo la nne ni ujasiri. Sema ujasiri. Huwezi kuwa kiongozi bora ikiwa hatutakuwa na ujasiri katika masuala mbalimbali. Kiongozi bora lazima awe na ujasiri anapotoa maamuzi katika tendo mbaya na jema pia. Karibia kila kosa ambalo linaweza leta hasara na mtofaruko ikiwa hayawezi kuleta faida kiroho na kimwili. Paulo anajibu hoja kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3, anasema, lihubiri neno uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen. Hata kutokee taharuki, ukijiamini kuwa unachokisimamia ndiyo ukweli wala sio uongo, usitetereke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima uwe na msimamo unapokuwa kiongozi. Tusomapo Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 8 inasema, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Haleluya. Unapokuwa kiongozi unatakiwa uwe mtu wa msimamo, usiwe na buguzwa mara kushoto mara kulia. Uwe na ujasiri. Sema ujasiri. Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Haleluya. Isaya anaambiwa apige kelele wala asinyamaze. Haleluya. Unapokuwa kiongozi, piga kelele sana, Mama Regina. Waambie watu kile ambacho wanatakiwa wakifanye. Wapende wasipende, watake wasitake, wapinge wakubali, lakini waambie ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Isaya katika ile sura ya 58 mstari wa kwanza kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Haleluya. Sema amen. Tunaenda haraka haraka ili tuweze kumalizia somo letu. Tunasema mafundisho ya leo tunataka tuimalize na watu wajifunze kitu. Swala la tano, aisa pointi ya tano, aisa sifa ya tano ya kiongozi bora ni subira. Sema subira. Sio ile subira ile ambayo tunawekaka inabaka uchungu. Subira ambayo tunasema hapa ni subira ya uvumilivu. Unapokuwa kiongozi, kiongozi bora lazima awe na subira. Haleluya. Yaani kuwa uvumilivu. Kuna vitu vinaomba uvumilivu. Lakini kuna baadhi ya viongozi hawana subira. Ina maana ni kama vile mvua ikinyesha anataka na uyoga umee pale pale. Ni baada ya siku mbili siku tatu ndo unaanza kuona tombololo, naona kulungwani. Wanaotoka Nyarugusu wajue haya yote majina ambayo ninasema. Ilikuwa kwa Nyarugusu eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Mvua haiwezi kunyesha pale pale na uyoga uanze kumea. Jifunze kuwa na subira ukiwa kiongozi, kwani uvumilivu hula mbivu. Kuna wakati mwingine kampuni au shirika linaweza kupitia changamoto.
Mfano, kuwa slow sana, kazi au biashara kutokwenda vizuri, au mahudhurio kuwa hafifu. Angalia upepo unakoelekea, ili usije ukatoa maamuzi itakayo kuingiza kwenye hasara zaidi. Tafuta sana uvumbuzi wa mambo ili upate njia sahihi ya kuleta suluhisho. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, hutakiwi kukosa subira, aidha kukosa uvumilivu. Kuna kipindi ambapo kanisa, aidha kampuni, aidha nchi inaweza ikaingia kwenye kipindi cha changamoto, kwa sababu kuna wakati changamoto zenyewe zinatokeaka pasipo kupangilia. Tuko pamoja? Lakini likitokea hilo, unachotakiwa kukifanya ni kuangalia upepo unaelekea wapi. Naposema upepo unaelekea wapi, ina maana uvumi wa ile taharuki, chanzo ni nini? Usikurupuke kutoa maamuzi, kwa sababu unaweza ukatoa maamuzi kwa kukurupuka na ikaingiza business, kampuni, nchi, kanisa kwenye hasara. Haleluya. Tulia, angalia mahali ambapo upepo unakoelekea. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 13. Mathayo 24:13, Biblia inasema, lakini atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokolewa. Haleluya. Kwa hiyo kumbe hata wokovu inaomba nini? Uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu ili ukifanikishe, omba Mungu akupe roho ya uvumilivu. Uvumilivu ndo tumesema tena subira, kuwa na subira, vuta subira, subira yavuta heri. Haleluya. Kuna kitu kinaweza kikatokea na ukanyamaza kujibu, lakini baadaye unajikuta na maana kumbe huu ukimya wangu, kumbe ningejibu, kwa sababu mtu akipata jambo tayari anakuwa na kitu ambacho anakiwaza katika akili yake. Mfano ukiibwa, ukipoteza simu hapa, simu yangu nimeiacha kanisani, akili yako tu itafikiria mtu fulani ndo alichukua. Uongo kweli? Akili itakupatia jibu, aliyeiba ni fulani tu, siku yake namwamini, kumbe fulani hayupo. Siku moja ninaenda ATM ya Wells Fargo kutoa pesa. Sasa nilikuwa na kadi mikononi. Wakati nilikuja kadi nikaiweka sehemu mule mgari. Sasa sikujua niliweka sehemu gani. Nikatafuta kwenye mfuko, mifuko yote sikuona. Spanish akaja akapaki pale pale nilipopita. Yeye kufika pale hakufanya dakika mbili akarudi. Mimi baada ya kutafuta kadi mugari kwenye mifuko yangu na jisopa sopa kila sehemu, nikasema Spanish, yule Spanish ndo ameiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawasha gari ili nimfuate. Tayari alishaiba mtu wa watu. Akili ndo zinanituma nifanye vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini zamiri nyingine ikasema hapana, acha kwanza tuangalie. Kuja kuangalia kadi iko pale. Sasa kwenye akili zangu nilishamaliza Spanish ni mwizi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo kuna dhambi zingine tunaingia kwa kufanya maamuzi ya haraka, tunajikuta tumekosea. Sasa nikasema sasa yule Spanish nitamuona wapi ili nimwambie unisamee, nilikushika wizi. Unaweza tusaidie sana. Kwa hiyo subira nayo inaomba, inafaa sana katika utumishi. Baada ya kuona Spanish anaenda, nikachukua simu, nikaanza kufikiria nipigie benki, ni lock ile kadi. Ningelock kadi ambayo niko nayo mgari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo subira nayo inavuta heri. Kwa sababu tulichukua subira, tukaitafuta kwa moyo, tukaipata, na hadi sasa tuko na ile kadi. Jina la Bwana libarikiwe.
Pointi ya sifa ya sita ni mbunifu. Sema mbunifu. Ubunifu ndio huleta utofauti kati ya kiongozi na mfuasi. Ubunifu ndio unaleta utofauti kati ya kiongozi na mfuasi. Wafuasi wote, aidha raia wote, wanakuwaka wanasubiri kauli aidha programu ya uendeshaji kazi kutoka uongozi. Wale wanaofanya kwenye kampuni za masketo, kila siku wakiingia kwenye kampuni wanataka kuangalia orere, nimepewa off siku fulani, tuko pamoja, siku fulani siko off. Anaangalia kwenye zile kampuni ambazo zinapanaga hasa wanaotumika kwenye ma restaurant na mahoteli, wanakuwa na schedule ambazo zinapangwa kila wiki. Hii wiki utatumika siku kadhaa, na ikiwa wakiwa busy utakuta pale siku zote hakuna off, unatumika. Linatakiwa lifanyiwe kitu gani, aidha tendo gani ambalo linaweza likaleta manufaa aidha faida kwa ajili ya taasisi, kanisa, aidha serikali. Kiongozi asiyekuwa mbunifu ni mzigo na hasara kwa maendeleo ya jamii au kanisa. Kiongozi ambaye si mbunifu anakuwa mzigo. Ikiwa ni familia, wewe baba mwenyewe utakuwa mzigo. Hata watoto wanasema baba mwenyewe anakuwa ni pile nyingine. Haleluya. Ikiwa ni kanisa utasema hata mchungaji anakuwa ni pile nyingine. Ina maana hata kulipa rente yake anashindwa, inabidi kanisa iwe inamlipia. Ikiwa ni nchi, unakuwa mwenyewe mzigo wa nchi. Kwa sababu gani? Unakosa ubunifu. Haleluya. Ubunifu ndio unaleta faida, ili watu wajisikie kuna pumziko fulani na kuna maendeleo fulani ambayo yanafanyika. Jitahidi kubuni miradi, jitahidi kuwa na mawazo mapya kila uonapo hali ya sitofahamu. Epuka sana kutumia mawazo ya zamani, kwani ulimwengu unabadilika siku baada ya siku na kutuletea mambo mapya. Kuna viongozi ambao wako na mawazo yako statiko kabisa. Unakuta mtu yuko Marekani lakini anatoa mifano ya Kongo. Kongo tulikuwa tunafanya hivi. Kambini tulikuwa tunafanya hivi. Uko kambini, uko Marekani. Unapokuwa kiongozi, jaribu kujifunza mbinu mpya. Kiongozi hafanyi reference sana na yaliyopita. Kiongozi bora anafanya reference na present na fikira yake itakuwaje. Waswahili ndio wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa wewe ikiwa unajirefer na mambo ambayo yalipita Kongo, Kongo tulikuwa tunafanya hivi. Sasa vinatusaidia nini hapa Kongo? Tuchukue Kongo tuilete Marekani. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, jifunze mbinu mpya, kwa sababu ulimwengu unabadilika siku baada ya siku. Tuko pamoja wa mama? Halo. Kwa hiyo tunapokuwa viongozi tujifunze mambo mapya. Acha nitoe mfano. Zamani kulikuwa masimu ya zamani na hizi simu za sasa zinalingana, muundo tofauti, bei tofauti. Sasa ikiwa wewe ulikuwa unanunua vocha, ukinunua kifurushi cha dola 50 kwa wakati ule, ndo unachunga 50 tena ununue kifurushi kingine kwa wakati huu. Lazima ujifunze mbinu mpya. Haleluya. Tulifika hapa tulikuwa tunanunua ma iPhone dola 200, 250. Lakini kwa sasa zipo iPhone za 3000. Dola elfu ngapi? iPhone.
Ya high quality. Wanakuambia inapiga picha nzuri, iko na storage kubwa, vya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo hautajifunza mbinu za zamani wakati wa sasa. Hata uimbaji wa zamani na wa sasa wako tofauti. Wahubiri wa zamani na wa sasa wako tofauti. Kwa hiyo vile maendeleo yanavyokuwa ndivyo watu wanatakiwa watafutwe katika zile engo ambazo wameziingia ili kuwaleta. Haleluya. Wainjilisti tusipojiongeza tutashindwa kuokoa watu. Tukiwa na zile injili ni ile ile, lakini kila nchi kama unavyosoma Biblia, maandiko mengi yanawahusu wazungu tofauti na mila zetu, ndio maana zilitushinda andiko nyingi. Haleluya. Haleluya. Wazungu wanakufundisha ya kwamba Biblia ndio inasema, lakini sio wazungu wanasema. Biblia ndio inasema mwanamke aliye na nywele ndefu, zile nywele zake ndefu zinachukua nafasi ya kitambaa. Lakini kwetu sisi ukiingia kanisani kichwa wazi, hata kama umeshusha nywele zako, dhambi tayari. Tunapinga hata Biblia. Ni mama mchungaji ashatwa ntwe wazi, oja nywele atwa zazulishi, tutulangisha ngaza zazulishi. Lakini Biblia inasemaje? Nywele ndefu zinachukua nafasi ya nini? Sasa ukienda kwenye kanisa za wazungu wako na nywele ndefu, hautakuta hata mmoja anavaa kitambaa. Sasa kwenda kwetu sisi, hiyo andiko inatupiga. Unasema tuhurumie sana. Wazungu hawataenda mbinguni. Yesu alikuja kwa walio wake. Walio wake walikuwa wanani? Weusi, wazungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavichukua kwa hali isiyokuwa ya kawaida kabisa na kutafakari tofauti kabisa. Kwa hiyo nguo za zamani na nguo za sasa ziko tofauti. Hivi mwanaume akienda sokoni anunulie mke wake iusa, alafu mletee mke wangu nguo hii, mtaanza kupigana kuanzia wewe na iusa yako hiyo siku hadi kufika asubuhi. Na maana wamana ni nausa kabisa. Haleluya. Lakini wakati ule iusa ilikuwa inanunuliwa bala kikombo. Alungusha. Kanga zilikuwa nguo za zamani wakati ule. Lakini mnunulie mke wako kanga sasa hivi. Usikie atakavyokuambia. Anataka grand père. Anataka bazin riche. Haleluya. Ndivyo ulimwengu unavyoenda. Je, kununulia mke wako bazin riche aiza grand père ni dhambi? Wakati unaenda hivyo. Tunajitahidi kufuata wakati, lakini tusitende dhambi na tusitoke katika maadili ya kimungu. Haleluya. Lakini maendeleo yabaki kuwa maendeleo. Jambo lingine katika ubunifu, pesa nzuri zinatengenezwa. Sema pesa nzuri zinatengenezwa. Pesa nzuri haziji hivi ya kwamba nitakuwa tajiri tu, niliota ndoto nitakuwa tajiri, pesa zita. Nani alishawahi kuokota pesa hapa kwanza? Wewe ulishawahi kuokota ngapi? Ha? $10. Mwingine akaokota. Na wewe ulishawahi kuokota 100? Ah, Mungu wa bahati bukuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bahati nyingine hiyo. Ni bahati nyingine hiyo. Lakini pesa nzuri inatengenezwa. Unapokuwa mtumishi, walio wengi wanasema kwamba mtu akiwa mtumishi atakiwe kufanya kazi. Hiyo ni injili potofu. Haleluya. Mungu anasema hata tuacha sisi kuwa mikia, bali atatufanya kuwa vichwa. Na kuwa vichwa inaomba process. Hautakuwa rahisi kama ukusoma. Usome, ujiandae ili wakati unaokuja uwe rahisi. Hautapewa usimamizi wa kampuni kama uko no English.
Hautaupewa. Uwe na notion. Haleluya. Jitahidi kuwa mbunifu na kufanya mambo mengine ili mambo yaende vizuri. Swali, je, Mkristo kuwa mfanyabiashara ni dhambi? Ndiyo injili ambayo watu wengi wanafanya. Fulani ameingia kwenye biashara, ameanguka vile, hawezi kutumikia Mungu na pesa. Haleluya. Lakini kuna andiko inasema hivyo. Hatuwezi kumtumikia Mungu na pesa. Sasa nataka nifafanue hapa vizuri. Na Mungu muumba mbingu na nchi. Tuko pamoja? Mungu hawezi kulinganishwa na kitu. Kwa sababu ukiangalia, ukisoma hiyo andiko vizuri, kuna ulinganifu wa pesa na Mungu. Mungu analinganishwa na pesa. Kwa hiyo confusion ilikuwa kwa mwandishi. Walio na tabia kujilinganisha na Mungu ni miungu. Kwa hiyo Mammon ndiye anataka achukue nafasi ya Mungu, kwa sababu watu wengi wanapelekwa kwa shetani baada ya kupata ile injili ya kupata pesa. Ndio maana unakuta watu wengi wamejiunga na Illuminati na Freemason kwa ajili ya kupata nini? Pesa. Wale wanaopata pesa kutoka Illuminati, ina maana wanapata pesa kutoka Mammon. Yaani Mungu mpana pesa. Tuko pamoja? Tuko pamoja lakini. Kwa hiyo Mungu halinganishwi na nini? Na pesa. Lakini pale ilitakiwa iwe Mammon, yaani Mungu mpana pesa. Sasa tusikie swali, je, Mkristo kuwa mfanyabiashara ni dhambi? Jibu ni hapana. Tusikie Methali inasemaje. Methali 18 mstari wa 23. Methali 18:23 inasema, maskini hutumia maombi na tajiri ujibu kwa ukali. Haleluya. Maskini anatumia nini? Nisaidie, nitumie pesa. Maskini huyo. Lakini tajiri anasema nitakutumia kesho. Anajibu kwa ukali, sitakutumia. Haleluya. Tukiwa na baraza hapa tunahitaji michango, tajiri atatumia tu maneno ya ukali. Anajibu kwa ukali. Tunatafuta ngapi? 3,000. Nitatoa zote. Aidha anawaambia hiyo mada ishie hapo, nitaishughulikia. Tunajadili hapa. Tajiri anajibu kwa ukali na maskini anatumia nini? Maombi. Kwa hiyo tusipotafuta pesa, tutatumia maombi. Wakaombaomba nisaidie. Lakini wenzetu walio na pesa wanajibu, tutafute pesa ili tujibu kwa ukali. Haleluya. Haleluya. Elimu ya ukoloni ndio ilitupotosha sana na kutupeleka mbali na hivi vitu vyote. Tukaanza kuogopa kutafuta pesa kwamba tutakuwa tunakosana na Mungu. Hapana. Ehe. Eti heri wa maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa pesa na roho wapi na wapi? Pesa haziko kiroho, pesa haziko kimwili. So, Biblia inasema heri wa maskini wa roho, sio wa maskini wa mwili. Haleluya. Tulikuwa wajinga sana. Ndio maana tulikuwa tunaachiwa lineti tena. Mzungu ameacha macho yake pale, usiibe. Ukiiba unaona lineti. Ni hatari sana. Tumetoka mbali. Tulikotoka ni mbali, hata yule mwimbaji aimbe hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.